Leo tunaangalia tekniki za kunywa maji. Tunakumbuka kwamba maji ni muhimu. Maji ni muhimu sana kwa sababu faida za maji zinatusaidia kupunguza uzito, afya ya moyo, nishati ya mwili, tiba ya kichwa, ngozi kuwa nyororo, matatizo ya choo, manake maji ni dawa ya kutibu ukosefu wa choo, kwa kunywa maji ya kutosha kila siku na kujiepusha na tatizo hili. Au usafishaji pia wa mwili ambao tunajua kabisa inatoa na kuondoa sumu mwilini kwa kutoa uchafu wote. Pia maji yanatusaidia kuimarisha figo zetu. In short, basi maji ndio kila kitu. Maji pia yanasaidia kwa ajili ya saratani. Utajiepusha na saratani ya tumbo kwa kunywa maji, kwani maji husaidia swala zima la usagaji wa chakula tumboni. Na wakati mwingine basi, wakati wote huo tumbo lako linakuwa safi. Sasa mara nyingi tukawa tunajiuliza kwamba inakuwaje tunakunywa maji, tunashauriwa kunywa maji, lakini tunajua kabisa wengine tunapokunywa maji, labda kwa mfano maji unakunywa maji lakini huwezi kulala vizuri kwa sababu utakuwa unashinda mara nyingi kuamka, kukatiza usingizi na kwenda kwa ajili ya haja ndogo. Au kwa mfano ukiwa mtu kazini au ukiwa njiani, ni mara nyingi utafute choo kiliko. Kwa hiyo inakuwa kitu kama mtu anapenda kunywa maji lakini anashindwa jinsi atakapoanza sasa kutafuta vyoo, wakati wa kutumia vyoo vya umma pia nayo vyoo vyenyewe pia haviridhishi ukiwa njiani au ukiwa kazini. Basi shida kama baada ya kufanya utafiti, kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kusaidiana kwamba, yani kushauri kwamba kuna njia au kuna tekniki ya kunywa maji ambayo itakusaidia haya maji kwenda vizuri, maji haya kuchukuliwa vizuri kwenye seli za mwili bila kukupa wewe tabu ya kutafuta choo au tabu ya kuamka usiku, kwa sababu maji haya yatachukuliwa vizuri kwenye seli na yote yataingizwa, yatazunguka kwenye mzunguko kamili, endapo tu utatumia hii tekniki nitakayokuambia leo. Jaribu alafu utakuja kuniambia kwamba hautopata tatizo lote la kutafuta choo kiliko, kwa sababu utakunywa maji na maji haya yatachukuliwa yote kwenye seli za mwili na hautopata usumbufu wa aina yoyote kila mara kwenda chooni, kila mara kuamka usiku kwenda chooni. Hapana. Sasa zingatia haya ninayokuambia. Hakikisha unakunywa maji kwanza asubuhi unapoamka, hakikisha glasi moja au mbili kama utaweza, ikiwa tumbo likiwa halina kitu chochote. Lakini sasa baada ya saa 2 au baada sasa ya kuanza kazi au ya kuanza mzunguko wako wa rutini yako, yani ya siku, utaanza sasa, weka maji kwenye chupa. Kama una chupa yote ya maji ya lita moja au ya lita 1.5 kadiri itakavyokuwa. Hakikisha kama wewe ni mfanyakazi au kama unatoka labda unaenda mahali au kama uko darasani, basi unabeba chupa yako, hakikisha unaweka kwenye kibegi chako. Maji yale utakuwa unakunywa taratibu, utakuwa unakunywa maji kama vile unavyokunywa chai ya moto. Unakunywa maji kidogo tu tap, afu utaacha. Kila baada ya dakika labda nusu saa unakunywa tena kidogo, kama vile unakunywa chai, yani unakunywa kidogo kidogo. Usinywe maji kikombe kinzima kudong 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 kudong. Hapana, kunywa maji kidogo kidogo.
Kidogo kidogo, ni bora kidogo kidogo alafu kwa mara nyingi kulikoni kunywa kwa pamoja glasi nzima kwa wakati mmoja. Sijui hapa naeleweka. Kwa hiyo chukua maji yako, unakuwa unatembea nayo popote unapoenda. Hakikisha una kibegi ambayo iko kibegi unaweka maji humo ndani. Yaani una chupa yako ya maji unaweka kwenye kibegi chako. Hakikisha unakunywa maji, usiogope wala usione aibu. Wala ukiwa kwenye daladala unatoa maji yako, unatoa chupa yako, unakunywa tu ngudwa, unafunga vizuri, unadumbukiza. Kila baada ya dakika 20 unachitoa tena, unakunywa vida ngudwa. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka utakapoenda kulala, hakikisha walau lita 2 walau, lakini kama utaweza basi unaweza ukaendeleza hata lita 3. Lakini basi kwa lita 2 nafikiri itakuwa nzuri sana. Alafu utakuja hapa kuniambia kama ulipata kadhia ya kutafuta toilet. Na hii inakusaidia mwili wako daima kupata maji na hautokuwa na kiu, ila kwa sababu seli zako zimeabsorb maji vizuri, na pia inasaidia kwa wakati mwafaka wa kwenda haja ndogo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Nakupenda sana, nakupenda sana, kweli nakupenda sana. Oh, rafiki wewe Tanzania, nakupenda sana, napenda sana, kweli nakupenda sana.